Hii ni SIO HABARI na mimi naitwa Idris Sultan. Umoja wa Afrika Mashariki tunaunganishwa na mambo mengi sana. Ziwa Victoria, Kiswahili, ugali na saa za gharama. Alionekana Mheshimiwa Ruto akiwa amevaa saa ya gharama na pia ameonekana Mama Samia akiwa amevaa saa ya gharama. Pia matumizi yetu ya umeme yanatuunganisha vile vile. Na Wakenya, ambacho kinanifurahisha sana kwao ni kwamba wana haki sawa kabisa katika upatikanaji wa umeme. Wanavyopewa, wanapewa sawa. Wanavyokatiwa, wanakatiwa sawa.
Capacity to do the job you're doing.
Kama ulikuwa hujamuona, huyu alikuwa ni rais wa Kenya akiwa amepewa haki yake ya uzuri kabisa ya kikatiba ya kukatiwa umeme na TANESCO. Sasa tukiachana na hiyo, tuweze kuongelea taifa kubwa, taifa zuri, taifa la Tanzania, taifa la ahadi.
Watanzania, toweni hofu kabisa. Huu mradi huu sasa ndio unamaliza kabisa tatizo la mgao wa umeme, tatizo la hofu ya umeme. Ukiacha makaa ya mawe, tunao upepo, na kuna sehemu moja pale Singida upepo wake ndio una kasi kubwa kuliko mahali popote duniani.
Gesi ikapatikana. Lakini kama mnavyoelewa, Watanzania nyinyi ni watu waelewa. Unapolipangia jambo ambalo bado hujalipata, likifika linaongezeka matumizi mengine ambayo hamkuyatarajia. Kwa gesi ilipofika mezani, watu tukakaa, tukajadili, tukajiuliza, jamani, mnataka tuitumie kwa ajili ya umeme au zege? Wana wakasema, bwana, nivunjie mayai matatu bwana, mimi nina njaa. Kwa hiyo ndoto ya umeme ikaendelea kuwepo. Inanikumbusha Martin Luther aliwahi kusema, I have a dream.
I have a dream.
Kwa hiyo sisi tutakuwa na umeme mwingi, na sisi ndio tunataka tuongoze eneo hili la Afrika kuwa na umeme mwingi. Tutauza, na kwa bahati mbaya ukipungua tutaununua wa bei nafuu.
Naombeni muelewe kitu kimoja. Ndoto yetu kutokukamilika ni kwa sababu ya changamoto. Tumekutwa na changamoto nyingi. Na moja kati ya changamoto ambazo zimetusababishia mpaka ndoto yetu haijatimia ni maji. Kulikuwa na uhaba sana wa maji, kulikuwa kuna ukame. Watu pekee ambao walikuwa na maji labda ni Wahaya, na wao walishindwa kutupa hayo maji kwa sababu bwawa la Mtera liko mbali, sababu ambazo ni za msingi. Kwa tukashindwa kupewa maji ya ziwa la Victoria. Alafu maji yakaja mengi, yakatuzidi. Likaja changamoto lingine, watu wakaanza kuiba, watu wakawa wezi, wakaiba mitambo. Lakini kama jinsi tulivyounganishwa na ule Umoja wa Afrika Mashariki, hili jambo halitokei sisi tu, linatokea pia kwa wenzetu.
Tumekuwa na shida kubwa sana ya wizi ya transformer Kiambu County. So far mwaka huu tumepoteza zaidi ya 60.
Hili ni taifa kubwa bana, taifa la ahadi, haliwezi kusumbuliwa na changamoto ndogo ndogo. Walitokea watu wakaanza kusema, oh, kuna kelele sana kwenye mji. Kaambiwa bia bila kelele ni juisi, ni sharubati. Akatokea, oh, kuna foleni. Kaambiwa hiyo miji mingine haijajaa, mna uwezo wa kuhama. Mtatuzi akasikia watu wameiba transformer, akatatua.
Tumekwisha sema kabla ya wale wanaoiba transformer kupelekwa mahakamani, watakapokamatwa watakunywa mafuta ya transformer yote kama walivyokuwa wakishusha transformer.
Na lengo ni kwamba kama mafuta haya yanaua, basi awe ni matokeo, lakini lazima wanywe mafuta yale mpaka kiu iwaishe.
Kwa mfumo huu nadhani utaelewa. Ukiiba breweries utapewa bia. Ukiiba mke wa mtu utapewa royal birthday. Na ukiiba kura utapewa uongozi. Sasa tuingie mtaani kuiba maoni ya watu tupate idea. Ni Comic, mtaa wako unasemaje?
Ndio, kama kawaida tunaendelea kutafuta maoni ya Watanzania kwenye swala zima hili sakata la umeme. Niko na Mtanzania hapa. Kaka pole. Joto ni kali.
Ya, asante sana sana.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Salum.
Salum. Salum nani?
Salum Kasimu.
Salum Kasimu. Angalia Watanzania sasa hivi wanaokusikiliza.
Aha, okay, yeah.
Naomba nikuulize, unasemeaje hizi changamoto za umeme na heka heka nzima za umeme?
Kaka, ndugu zanguni, yaani changamoto ambayo tunapitia sasa hivi hasa kule ambako nakaa mimi, TANESCO ambaye huwa anakuwa zamu kipindi cha kukata umeme, na hisi huwa anakuwa na ugomvi na mkewe, kwa sababu unaingia ndani ya umeme ni unawaka unazima kama indicators za gari yani.
Ndio. Okay.
Unawaka unazima unawaka. Walianza wameunguza nini redio yangu, wameunguza pasi, wameunguza taa. Yani sasa hivi sasa hata kununua nimeona shida. Wanaunguza tu kila kitu.
Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi Kigamboni.
Unaishi Kigamboni? Okay, nadhani umesikia serikali wameingiza megawatt karibia 200 na ushee. Unadhani kwamba hiyo itakuwa ni kama wanavyosema mwarobaini wa tatizo la umeme?
Huo ni mkakati au ni mchakato?
Yaani wameshaingiza kwenye grid ya taifa megawatt 200 na ushee, sio mkakati, wameshaingiza. Yaani tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi wameshaingiza.
Ah, okay. Tayari ushaingiza. Ah, okay.
Je, unaona kwamba ni mwarobaini wa tatizo la umeme?
Hapana. Tatizo la umeme Tanzania mzee. Hapana, yani hiyo haitasaidia kitu chochote kwa sababu hata waweke nani kiasi gani, yani megawatt nyingi kiasi gani, mambo bado yatakuwa ni yale yale. Wao wanaweza wakafanya hivyo, lakini je, aliyoko chumba cha zamu cha kukatia umeme nani?
Kwa wewe kama Mtanzania wa kawaida, nadhani umesikia kwamba Tanzania hii ni nchi ya ahadi bana.
Naam.
Tuliahidiwa umeme utakuja mwezi wa 6, wakaleta mwezi wa 3, wakaja wa pili na hatimaye juzi hapa wameingiza megawatt 200 na ushee kwenye grid ya taifa.
Sawa sawa.
Je, wewe unavyoona, walituambia tuna uwezo wa kuuza umeme nje ya nchi. Tunaweza tukauza umeme nje ya nchi?
Huenda wamesema wameweka megawatt mingapi?
Ndio.
Mia ngapi?
200 na kama 35 hivi.
235. Sasa wakiuza afu sisi tunatumia nini?
Yaani wanauza chache, sio zote.
Alafu wanaendelea kukatakata au watakata umeme?
Waambie wao sasa wanakusikiliza.
Tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Wanaokata umeme ni kina nani?
Siwafahamu.
Tuseme ni TANESCO.
Ndio.
Ni watu wazima au watoto?
Itakuwa ni watu wazima, TANESCO hizi waajiri watoto.
Basi watu wazima hawakosei bwana. Waache waendelee kukatakata.
Okay. Tawaangalia Watanzania. Nezo, unazisemeaje changamoto za umeme
Umeme gani?
huu tunaotumia?
Wewe umetoka kwenu upo?
Ni muda sana sasa siwezi kujua kama bado upo au la.
Sasa usiniulize kitu hakipo kaka.
Okay, nisikuulize kitu hakipo. Labda kutokana na hizi changamoto za umeme, nadhani umeona kwamba umeme tunazalisha na maji. Maji wakati mwingine yanakuwa hayapo au yanakuwa yako mengi.
Naam, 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 naam.
Wewe unadhani tufanyeje kupata umeme mbadala?
Tutumie huu wa mavi. I mean biogas.
Umeme wa mavi ambao ni biogas.
Ya, wewe kwako wewe si choo kipo.
Ndio.
Tumbukiza nyaya mbili, leta ndani kwenye taa huko.
Okay. Aha, kwa hiyo unataka uniambie kama umeme ukiwa unakatika ni mtu hajapeleka.
Yaani hujatoa kitu.
Aha, nadhani nimemsikia Nezo wa mtaa huu anasema tuwe na umeme wa mavi ambao ni biogas, inaingiza tu nyaya mbili. Hahitaji elimu yoyote kutengeneza umeme wa hivi.
Hakuna. Mimi sinatumia.
Okay.
Mimi ni mfano hai.
Mfano hai, kwa hiyo unatumia umeme wa mavi.
Ewa.
Okay, sawa sawa. Na wewe nani alikutengenezea pale kwako?
Utanifuata tutaongea biashara kaka.
Ni mambo ya biashara. Basi nisimpotezee muda Mr. Nezo. Asante sana kwa muda wako. Nadhani tumewasikia maoni ya Watanzania juu ya sakata zima la umeme. Wengine wanasema baada ya kuingiza hizo megawatt kadhaa tuipe muda tuone kama ni kweli itafanya kazi, na wengine wametuambia njia mbadala ni njia ya kinyesi. Nadhani Idris, wewe kila siku unakula. Hata sasa hivi inawezekana umezalisha umeme ambao bado hujajua umeukalia. Mimi ni Edward Comic na hii ni Sio Habari.
Nadhani Dcomic, huu ni wakati mzuri sana wa sisi wa Tanzania kuweza kutumia chochote kilichopo kuweza kutatua hili tatizo la umeme. Kama tunaweza kuwatumia hata chawa wakaweza kututatulia baadhi ya hivi vitu vichache vinavyotokea hapa. Labda umeme umekatika, chawa anakuja pale anaanza kuisifia luku, hauna baya, ukifa uozi, wewe ni tajiri, mambo mengi sana pale. Naamini umeme unaweza ukarudi pale, luku ikaona haya na kuhakikisha umeme unapatikana pale. Kila mtaa ukiweza kutengeneza chawa wake wawili pale kwa zile luku za kushare, mkapata luku moja, mtu akapata chawa mwenye sauti kubwa, analeta megawati nyingi sana za mtaa wenu pale. Ni wakati mzuri sana kuwatumia. Hayo ni machache ambayo naweza tukasema tukayatumia kutoka kwetu sisi. Mimi naitwa Idris Sultan, huyu alikuwa ni Dcomic, sio habari.